Katika uchumi wa ushirikishi, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na Watanzania na serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Wizara ya Maliasili ina lugha yake, Wizara ya Maji ina lugha yake, Wizara ya Kilimo wana lugha yao, Wizara ya Ardhi wana lugha yao. Tunazungumza uchumi shirikishi. Mimi nina mfano, kwa mfano pale. Alafu tunajadili hapa mambo ya Watanzania, watu wanaongea Kichina, Kihindi, kama Wamarekani, kama Wakanada. Kama umezuka leo, nataka niwaambie, mtu wa mfugaji ukienda ukachukua ng'ombe zake 30, ambaye ng'ombe mmoja ni milioni 3, unazungumza milioni karibu 90 umemnyang'anya. Alafu umeenda umetaifisha. Na eneo hilo huyu mtu hana sehemu ya kunywesha maji ng'ombe zake, hana sehemu ya malisho, hana sehemu ya soko, ndio benki yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu uchumi unaozungumzwa shirikishi sio sawa sawa. Kuna mhifadhi hapa, kila mbunge ana malalamiko. Mimi nimefuatilia sana ziara ya mheshimiwa viongozi wetu. Wametoa maamuzi kana kwamba wao sio Watanzania. Hivi unafuta kijiji, alafu wao wanaenda wapi? Huyu mbunge waliompigia kura wanamwambia tulikuchagua wewe, alafu tumefutwa, turudishie kura zetu, anafanyaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo naomba serikali lichukue very serious. Ninapozungumza mheshimiwa mbunge, mwezi wa 9 uliopita kule katika jimbo langu wamekusanya ng'ombe kutoka Nyanungu, Nyarokoba, Kuyancha, wameenda wametaifisha ng'ombe. Wanasema hazina wenyewe, watu wangu wanalia. Alafu tena tarehe 15 mwezi wa 10 wamekusanya zingine, ninapozungumza ziko hifadhini. Jua limekauka. Only source ya maji ni Mto Mara. Hakuna sehemu ya kulisha wale ng'ombe. Wamewekwa pale ndani. Kuna maji ya chumvi, hawasikilizwi, hawaendi. Sasa huyu mwananchi wa kawaida ambaye mtoto wake yupo sekondari, yupo chuo, angeuza mfugo amsaidie, sasa hawezi, chakula hana, angeuza ng'ombe apate chakula, anaishije ndugu zangu? Waheshimiwa viongozi, mawaziri, mtusikilize. Nenda kwenye majimbo, sikilizeni watu. Hawa sio wanyama. Tuzungumze na Watanzania wenzetu. Haitafurahisha. Kuna watu hapa wanaitwa chawa. Ukichangia jambo hapa, badala ya kujadili hoja wanakujadili wewe.
Asante, asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe tuzungumze uchumi wa Watanzania.
Mheshimiwa Waitara, asante.
Alafu nzuri, zibeni mato.
Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara, kaa chini. Kaa chini Mheshimiwa Waitara. Kaa chini.